Ni 50-50 ukizingatia tumetoka kupoteza na hatujakuwa na consistency msimu huu. Kwa hiyo hii mechi kwetu sisi matokeo ni 50 kwa 50. Pointi moja ni muhimu sana kwetu. Tuko kwenye mbio kubwa sana ya kuwania nafasi za kufuzu kimataifa. Kwa hiyo tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi na kurekebisha yale mapungufu machache yaliyokuwemo tuweze kusonga mbele. Kimsingi ni kwamba mechi ilikuwa nzuri sana. Wachezaji wametoa kile walichonacho, walimu waliandaa vizuri mechi, imechezeshwa vizuri sana na waamuzi. Lakini mimi ningeomba kwa bodi ya ligi, Elisa imetosha mechi zetu. Amecheza mfululizo mechi nyingi sana. Yaani hii hapa mechi iliyopita msimu uliopita na Simba hapa yeye. Mechi na Simba raundi ya kwanza yeye. Mechi na Yanga raundi ya kwanza yeye. Basi na marefa wengine pia wachezeshe. Yaani tusiwe tu kila siku tukifumba tukifumbua mechi ya Azam na nani na Yanga au na Simba ili sasi kila siku, hapana.
Kwani kuna ubaya gani mwamuzi?
Tuzungushe. Hakuna ubaya basi tu, ila tubadilishe. Yaani wabadilike waamuzi ili mambo yaende. Yaani sio kila siku refa huyo huyo tu. Waamuzi wabadilike, wako wengi basi inatosha. Sio kwa ubaya lakini. Hapana, sizungumzie, nazungumzia tu isiwe kila siku yeye. Yaani isiwe kila siku tu yeye mechi zetu na wengine wachezeshe pia.
Zaka, Simba huwa wanatamba kwamba wanapelekea pumzi ya moto wapinzani wao. Vipi leo nyinyi hapa?
Nadhani mmeona kama ndio pumzi ya moto hiyo hiyo, jibu wenyewe mtakuwa nalo. Nadhani kila mtu kaona mechi, kwa hiyo sio cha kuzungumza sana.
Mlikuwa mnapumua kawaida, hakuwa na joto lolote kimchezo?
Umeona kila mtu ameona. Yaani unajua hivi vitu vingine viko wazi mno. Kuna vitu ambavyo mimi naweza nikasema vile ambavyo wengine hawajaviona. Kwa vile viko wazi mno kama hii, kama ni pumzi ya moto ndio hiyo. Anyway, si basi tumepata mafanikio. Kama walikuwa na nyingine au kama sauti tuliwaambia jana wasiwashe moto hapa uwanjani wameshindwa, kwa sababu hata hizi nyasi ni plastic, hizi zikishika moto hizi hapa hatukai hapa. Kwa hiyo bahati nzuri hakuna mauzauza ya moto uwanjani walowasha, jambo zuri.
Mlizuia.
Alikuwa kemea tu, ni mapepo. Ukikemea pepo, jamani jana nimekemea, basi pepo limeshindwa leo.
Au mnafikiri Azam ni sehemu gani ambayo unahisi kwamba wakucheza vizuri ndio maana hawajachukua matokeo ya pointi 3?
Hapana, siwezi kuhisi. Yaani unajua hisia ni kama sijui hautumii macho. Unajua hisia katika milango mitano ya fahamu, kama usipotumia macho labda masikio, basi ndio unahisi sasa kwa milango mingine kama ngozi na nini. Kwa hiyo siwezi kuhisi. Mi kama hatukushinda sisi basi ni hongera kwa wapinzani wetu. Yaani kwamba walifanya kazi nzuri, walirudisha goli ambao sisi tulifunga. Amoa, mimi kwangu Dani Amoa amefanya kazi kubwa sana. Nadhani kwangu mimi inaangukia kwake.
Zaka, Kola amefunga katika michezo yote ya Simba, kafunga mara mbili pamoja na Yanga. Labda pengine zungumzia uwezo wake.
Ni kwamba tu unajua Tanzania bahati mbaya hatuwajui wachezaji ambao wa Tanzania. Kwa hiyo wanapokuja wakati mwingine wasipofanya vizuri watu wanalalamika sana. Kola hata sio mchezaji wa kuulizia swali kama hilo. Mchezaji ambaye kacheza kwa mafanikio katika ligi kubwa za duniani, kacheza Ulaya, kacheza Champions League ya Ulaya, kacheza kombe la dunia la vijana, kacheza mashindano makubwa sana. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye wakuwa na shaka kwamba eti unacheza na Yanga au na Simba basi unakuwa na wasiwasi na mtu kama Kola unaye, hapana. Kola kacheza mechi kubwa zaidi ya hizi, kakutana na timu kubwa zaidi ya hizi. Kacheza ligi ya Ubelgiji ambayo sisi kwetu sisi Mbwana Samatta kacheza kwa mafanikio makubwa, tumemsifia sana. Yeye alikuwa kule hata kabla ya Samatta na akafanya vitu vikubwa sana kule kule pia. Kwa hiyo sio mchezaji wa kuwa na wasiwasi naye wala maelezo mengi.
Na mechi inayokuja mnawaahidi nini mashabiki wa Azam?
Ya kwanza ni kuwakumbusha wachezaji kwamba kile ambacho wamekionyesha leo tuendelee nacho, kwa sababu tunaweza tukaikuta kwenye jinamizi kama ambayo tulipita. Unajua baada ya kuwa tulianza mwaka vizuri sana, tulishinda Mbeya, tukaenda tukashinda Sumbawanga, tukaja tukashinda hapa na Dodoma Jiji. Mechi iliyofuatia tukafungwa na Biashara, tukatoa sare na Coastal, tukaja tena tukafungwa na Polisi. Sasa isije karudia tena kama ile tena. Kwa hiyo tumetoka kufungwa mchezo uliopita au sare, basi mchezo ujao turekebishe, tushinde ili tupambanie nafasi ya juu pale kwenye ligi.